Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Afya imepiga marufuku mikusanyiko isiyo ya lazima. Hii ni hatua ya kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19, ikiwa ni wimbi la tatu la ugonjwa huu tangu ingie nchini Machi 2020. Kwa mujibu wa taarifa kutoka Wizara ya Afya iliyotolewa Julai 22, kutokuwa na mwitikio wa namna ya kuchukua tahadhari juu ya janga la COVID-19, hali hii imechangia kuongezeka kwa maambukizi na hatimaye kuongezeka kwa wagonjwa. Katika hatua nyingine, Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya Profesa Abel Makubi amesema serikali haitoruhusu uingizaji wa chanjo kiholela hapa nchini na kuwataka wafanyabiashara pamoja na taasisi zenye nia ya kuagiza chanjo kufuata utaratibu uliopo kabla ya kuagiza chanjo hiyo.
Serikali haitaruhusu uingizaji wa chanjo holela, na naomba niagize TMDA, na najua ilishaanza zoezi la kuchunguza kama kuna wananchi au wafanyabiashara ambao wanaingiza chanjo za aina yoyote holela bila kufuata huo utaratibu ambao nimeutaja. Niombe TMDA iongeze kasi ya hilo zoezi nchi nzima, na mwananchi yoyote atakayekutwa na chanjo ambazo hazijapitia mchakato wa kupata ruhusa au mfanyabiashara yote, hilo litakuwa ni kosa. Niombe TMDA na vyombo vingine vya usalama visaidie kusimamia hilo zoezi. Wananchi ambao wako huru kuchagua aina ya chanjo wapate chanjo ambazo ni salama na ambazo zimethibitishwa na vyombo vyetu. Hatutaruhusu zoezi hili kufanyika kwa holela. Na niwaombe wananchi epuke. Kama mtu anakuja na kudanganya kwamba nina chanjo hapa, kama sio taasisi, kwa sababu taasisi ambazo zitatoa chanjo ni hospitali zetu ambazo tunazitambua. Kama mtu anakuja kukuchoma nyumbani au kwenye kahospitali ambako hakajulikani, naomba mwananchi usikubali. Msije mkadanganywa na mtu yoyote. Ingawa sasa sina taarifa hizo, lakini tumesikia kwenye nchi zingine. Wananchi, fuateni utaratibu wenye uhitaji. Utaratibu nyinyi waganga wakuu wa mikoa na waratibu wa mipango ambao mko hapa, mtaenda kuwaelewesha wananchi vizuri, wafuate huo utaratibu. Hospitali za umma na vya binafsi ambavyo vinatambulika na serikali vitapata hizo chanjo kwenye vituo ambazo zimekuja kupitia huo mpango.
Alphonse Lukindo, Furaha TV.